Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeanza kutekeleza maagizo yaliyotolewa na Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo juu ya kituo cha afya cha Mikese alichokitembelea hivi karibuni wakati wa ziara yake aliyoifanya mkoani Morogoro. Katika ziara hiyo, Chongolo alishangazwa kukuta majengo ya kituo hicho yakiwa hayatumiki licha ya majengo hayo kuwa tayari kwa matumizi kwa miaka 3 iliyopita. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulika na afya Grace Magembe ametembelea kituo hicho
Sasa katika kupita hapa kulionekana kwamba kituo kimejengwa kwa muda mrefu, lakini huduma za mama na mtoto hazitolewi mahali hapa, yaani majengo hayajaanza kutumika. Na ni kweli huduma zinatolewa kama kawaida, kuna wagonjwa wa nje wanaonwa na kuna wazazi wanaojifungua, lakini huduma zote hizo zinatolewa kwenye kijengo hicho kimoja ambacho kimebanana, wakati huku kuna majengo ambayo yamejengwa na serikali ikiwemo chumba cha upasuaji wa kina mama pamoja na mawodi ya kulazwa kina mama, na yamejengwa muda yameisha, lakini yote hayatumiki. Lakini katika kupita hapo vitu vilivyobakia ni vidogo vidogo sana, yaani vitu vidogo vidogo ambavyo huwezi kusema kwamba umeshindwa kumalizia. Yaani serikali imeleta fedha, zimejenga, zimemaliza, alafu ushindwe kumalizia vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo kimsingi hapa kutotumika haya majengo hakuna sababu za msingi. Hakuna sababu za msingi za kufanya haya majengo yasitumike. Lakini pamoja na hayo, halmashauri fedha wanazo. Hizi kazi ndogo ndogo tu wangeweza kuzimalizia. Kwa hiyo hapakuwa na sababu ya kusubiri mpaka viongozi waje ndio waseme kwamba mtu afanye marekebisho.
na haya ni maelekezo yake.
Kwanza, wale kina mama wote ambao wanahudumiwa kule, wanaojifungua kule, sijui wanalazwa kule, wanapimiwa kule, wote wanatakiwa kuhama kuhamia kwenye majengo haya mapya. Kwa sababu haya majengo yapo tayari, yanaweza kutoa huduma. Vitanda na kila kitu vitapatikana. Vingine nimeona tayari viko humo ndani. Vitanda havikosekani, viko vimekaa kila mahali. Lakini ukiangalia pale tumeingia kwenye kile chumba cha upasuaji. Serikali tayari imeshaleta kitanda cha upasuaji pamoja na taa. Na mashine ya anesthesia ipo, mashine ya usingizi ipo. Wataalamu wapo. Hapa tumeshaleta watumishi takriban 13 kwa ajira kituo hiki. Lakini wameshapeleka watumishi wa kujifunza usingizi na dawa za usingizi na upasuaji tayari wapo. Sasa nini kinatufanya tusianze huduma? Huko ni kukosa tu uwajibikaji.
Mimi ni Plaxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.